Teachkrest, jina langu ni Bi Kerubo, na kama nilivyoahidi katika somo lililopita, leo tulikuwa tuangazie alama zinazotumika katika uakifishaji mwishoni. Mwanzo kuna kituo kikuu, pia huweza kuitwa nukta au kikomo, wengine huita kitone, na hii hutumiwa mwishoni kuonyesha kwamba ni ujumbe wa taarifa. Kwa mfano utasema mama amefika. Alama nyingine ambayo inaweza kutumika ni alama hisi. Hii hutumika kuonyesha hisia tofauti. Question mark, exclamation mark ndio huitwa alama hisi. Kisha tuna alama kiulizi inayotumiwa mwishoni mwa sentensi kuonyesha kwamba ni swali. Kwa mfano nikisema, je, huu ni ungwana? Hapo ni swali ninauliza na linahitaji jibu. Na wakati mwingine hata si jibu, huenda ni swali la balaa au ni methali. Kwa mfano, pilipili usioila ya kuashia nini? Hivyo tunaweza kutumia alama ya kiulizi katika mazingira hayo matatu. Haya, tuangalie mazingira mengine ambamo tunaweza kutumia nukta. Full stop. Mwanzo inaweza kuwa ni kutengeneza vifupisho. Kwa mfano, badala ya kusema bibi, nasema b, kisha unatia nukta pale. Umetumika kufupisha neno hilo. Pia huweza kutumika kuandika tarehe. Kwa mfano, leo ni tarehe 27 mwezi wa Disemba mwaka 2023. Hivyo mtu atafanya nini? Ataandika tarehe 27 nukta, andike 12 kuonyesha mwezi tuliomo, atie tena nukta, kisha andike 2023. Wakati mwingine anaweza kutumia nukta kuandika anwani. Kwa mfano, sanduku la posta. Hivyo ataandika sanduku, natumia saa, kisha atie nukta, andike la l, kisha nukta, kisha andike pa. Na hivyo atakuwa ametengeneza anwani yake akitumia nukta au kitone, au pia tumeita kituo kikuu. Pia huweza kutumia kufupisha maneno. Kwa mfano, KANU. KANU ilikuwa ni chama cha siasa nchini Kenya. Unaweza tumia KANU. Labda unaweza kutumia hiyo, unaweza kutumia pia kitone kutenga shilingi na senti. Mfano useme kalamu ni shilingi 20.50. Hivyo nukta pale unapoitia inatumika kuonyesha kwamba umetenga shilingi na senti. Pia waweza kutumia kutenga wakati, saa na dakika. Utapata inaonyesha hivyo. Kwa mfano sasa ninavyorekodi naona inanionyesha kwamba tuliko sasa ni nimetumia saa 0 dakika 4 na sekunde 5. Unaona? Hivyo inaweza kutumika kutenganisha wakati. Tuangalie mazingira mengine ambamo tunaweza kutumia alama hisi. Alama hisi huweza kutumika kuonyesha hisia nzito za mwanadamu. Huweza kuwa ni furaha, huzuni, mzaha, hasira, mshangao na kadhalika. Hivyo kufikia hapo natumai umeweza kujifundisha mazingira ambamo tunatumia alama hisi, alama ya kuuliza na kituoni. Aidha pia kwa kituoni umeweza kujifundisha tutaziita nini? Visawe vyake.
Naam, umejifundisha inaweza kuitwa kituo kikuu, inaweza kuitwa kitone au kikomo. Hadi somo lingine ambalo tutaendelea kujadili zaidi kuhusu alama za uakifishaji, baki salama.